Yes, hello bana, what's up my people? It's your boy again, Chris Junior Official, the one and only, the greatest of the world time, all the way from Tanzania. Niko hapa kwenye Gossip Trending Media yale bana, kwenye kipaza as usual, as normal, kama kawaida nakuwa nakupatia infotainment ambazo zimechukua kelele ni kinoma kwenye mitandao ya kijamii. In one way YouTube channel yako ili kwanza kuzipata update infotainment kibao kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, infotainment, taarifa na madata data kibao ya Tanzania ambao umekuwa ukikubali au kufuatilia kila siku kutokea Nigeria Wizkid yale bana mzima kutokea hapa Tanzania 245 again. So bana, kupitia ukurasa wa Instagram na kupitia ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Single Again ambayo ilitoka 2000, yes of course 2020, na ngoma hiyo bana imefanya vizuri kinoma kwenye game ya Bongo Flava, na ngoma ambayo imempeleka Harmonize kimataifa zaidi, kwa sababu ilikuwa imepokelewa nje na ndani na nje, yani nje na ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kimuziki, ilimuinua zaidi. So ngoma ni ngoma ambayo ilimfanya Harmonize aweze kuwa mtu ambaye yale bana, na as well as na kwa kuzingatia hilo bana, Harmonize ngoma yake ya Single Again ni ngoma ambayo imeingia kwenye tuzo TMA ya Tanzania Music Award. So ngoma hiyo ipo kwenye bana ngoma ambayo ngoma bora ya mwaka 2023 2024 kupitia kipengele cha nyimbo bora ya mwaka, na Harmonize ipo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume kwa mwaka 2024, na ngoma yake aliyoweka pale ni ngoma ya Single Again, kwa sababu ngoma hiyo ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kinoma na iliwakilisha nje ndani ya mpaka ndani na nje ya mipaka ya Bongo, lakini ikaja kufanywa remix na yale bana msanii kutoka Nigeria Ruger Official of course, na ngoma hiyo ilikuwa kali kinoma noma. So hii inaonyesha kwamba ukubwa wa Harmonize kupitia Single Again ulionekana hapo na ulianzia hapo, na yes bana, ni ngoma ambayo muda wote itakuwa ngoma kali kwa Harmonize na imempa shida sana mpaka leo kuachia hit nyingine ambayo inaweza kusumbua kimataifa. Yale bana, ukizingatia kwamba Harmonize ni msanii ambaye alikuwa WCB na akatoka, kwa hiyo kichwa chake kiko always, always, always ana madini na ana akili ya muziki kwa kwamba zinakuwa zinaenda mbali kinoma noma. So achana na hizo, Harmonize yuko kwenye relation na mwanadada kutoka hapa Tanzania Posh Queen of course, Queen Love, na anazidi kuwa couple ambazo zinazidi kudumu, na licha kwamba kuna mitikasi ambayo ilionekana hapa katikati kuonyesha kwamba hawako pamoja, lakini this time bana wako pamoja na wanaendelea kufurahia love. So kiupande wa music Harmonize yupo chini ya Konde Gang na yeye ni CEO ambaye yuko na lebo hiyo, yuko Ibra TZ ambaye pia aliwahi kushia hapa katikati kwa mwaka 2024 bado hajaumaliza kwa sababu yes bana ana mambo mengi na ana hiti nyingi sana za kuziachia. So bana, hayo ni mengine kwenye yale bana, kwenye all issue ambazo zimekuwa zikichukua headline kinoma noma. So kwenye as another issue bana, coming up next bana ni husiana na Wizkid. So bana, kitu hicho ndio kinasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii yale bana. Harmonize yeye amepost kupitia Insta yake, lakini pia ukurasa official wa Konde Gang na pia wameweza kupost kitu hicho kuonyesha kwamba ukubwa wa ngoma hii unazidi kuonekana, ukubwa wa ngoma hii unazidi kudhihirishwa na yale makubwa ambayo yanafanyika. Yes bana, ngoma hii imeweza kuitikia kwenye mataifa mbalimbali nje na mataifa mbalimbali huko Tanzania, hapa Tanzania na nje ya mipaka hii ya Bongo. So bana, kitu hicho bana kimekuwa kikikuwa kila siku, kwa sababu always people wanataka muziki mzuri. Muziki mzuri unahitaji uwekezaji wa pesa nyingi sana ili kuzaa muziki ambao na product ambayo itakuja kuleta faida kwa namna moja nyingine, nje na ndani ya music, yani kwa nje, yani kwenye audio production, yes bana, video production as well as kufanya promotion kwenye muziki. Vyote hivyo vinahitaji high expensive bana, high expensive, yani mahitaji makubwa sana kufanikisha muziki wako unafika mbali. So kitu hicho bana kwenye lebo kinawezekana kwa sababu as you know kwamba Harmonize yes bana ndo amefanya kitu hicho na kufanya ngoma hiyo iende mbali zaidi. So niite Chris Junior Official, the greatest of the world time, Michael da sauti ya mamlaka ya burudani, call me DC04.